Engineer Victor Ndozero ndio engineer ambaye anahusika na mataa ya uwanja na viwanja vyote vinavyoonyesha ligi kama vinavyochezwa ligi kuu ya NBC hivi sasa. Ni viwanja vichache ambavyo tayari vimeanza kushughulikiwa na kuweza kuwekwa mataa ambayo yatakuwa yanasaidia mechi za usiku ziweze kuwa live angavu kabisa. Karibu tuzungumze naye hapa Kaitaba. Tayari mataa yamekwisha weka, yataanza kutumika lini? Ni lini tunaona mechi za live kupitia viwanja hivi mfano Kaitaba? Karibu tuzungumze na Engineer Victor Ndozero. Engineer, habari?
Salama, mambo vipi?
Safi, mradi unakamilika. Mashallah, tulihudhuria mazoezi ya Simba, mazoezi ya Kagera Sugar, mataa yalikuwa yanaanza kutestiwa testiwa, yakaanza kuwaka. Mradi ukoje? Mambo yakoje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka siku ya leo hii tuliyofika hapa. Mradi umekamilika kwa asilimia 97. Nikisema asilimia 97 ina maana mahitaji yote ambayo nilikuwa nahitaji kutoka kwa Azam Media ambaye ndio msimamizi, ambaye ndio mwenye mradi wake, lakini pia kutoka kwa mwenye uwanja ambaye ni Bukoba Municipal Council, lakini pia kwa timu inayohusika hapa na utumiaji wa uwanja huu kwa maana ya Kaitaba. Vitu vyote vimepatikana na kwa asilimia 100. Jana tulianza kufanya testi usiku, tukaweza kufanikisha kufanya testi ya upande huu wa kaskazini kutokana na muda kuwa umekwenda, kwa sababu testi ya hizi taa si jambo la kitoto. Kufunga hizi taa unafunga, lakini kikubwa ambacho kinaweza kikakupasua kichwa ni jinsi gani unaweza kuzisambaza hizi taa na mwanga wake ukaweza kutumika kila mahali ambako mchezaji anafika. Tumefanya hivyo na tukamaliza usiku wa manane, na leo baada ya mechi ya leo ambayo imemalizika, basi tutakwenda kufanya testi kwa upande wa kusini ambako naamini nako tutamaliza usiku wa leo, na nikuhakikishie Mwenyezi Mungu akipenda inshallah, tarehe 5 mwezi wa pili hapa Kagera Sugar na Coastal Union, we're gonna play the game the night.
Mataa haya yanategemea umeme gani? Wa generator ama huu huu wa TANESCO?
Kama ulifika jana, nafikiri uliangalia, uliona the way TANESCO wanavyofanya kazi kutuletea kwa transformer yao hapa, lakini the same time tuna hili generator hapa. Hili generator ni tuko, yes, hili ni generator ambalo kazi yake ni kuzalisha umeme ambao utaweza kufanya zile taa pale ziweze kuonekana. Tuna plan ya kwanza kabisa, option 1 ni generator, kwa sababu tunaamini huu ndio umeme ambao hauwezi kukatika katika kila wakati. Alafu baada ya hapo, in case ikitokea sasa generator imefeli, tunafanya TANESCO kama backup.
Mataa haya yanafanana na mataa ya viwanja vingine vyote, kwa mfano Benjamin Mkapa, Chamazi Complex, Dodoma pale Jamhuri, lakini hata hapa Kaitaba.
Taa hizi bahati nzuri kabisa zinafanana na taa zote ambazo tumefunga kwenye, yani hizi taa nilizofunga hapa, nilizofunga Namungo, Majaliwa Stadium, nilizofunga Dodoma na nilizofunga Azam. Kidogo sina tofauti na Azam kwa sababu kidogo ile taa zetu zile zinakwenda mpaka wati 1200, lakini hizi za hapa ni wati 1000, lakini the same manufacturer, kwa maana kwamba tuliomba requirement ya 1000 watt kwa kila taa tumepata. Kwa hiyo ni taa zinatofautiana tu kwa uwezo, lakini kwa designing na kila kitu supplier ni mmoja.
Bila shaka hapa Bukoba kuna senene wengi sana. Wapo watu ambao wanatarajia kuvuna senene kupitia hizi taa.
Siwezi kusema kwa sababu sijui msimu wa senene ni.
Jana niliona watu wanakuja wanasema, senene tutakuwa tunaokota wengi hapa. Umewaletea, yani mmeleta vitu viwili. Kwanza watu watazame mpira, lakini mtagombana na watu wavuna senene hapa.
Kwanza kabisa hizi taa ziko special kwa ajili ya mpira na sio kwa ajili ya senene wala kiumbe kingine chochote. Isipokuwa tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza kucheza mechi yetu ya usiku na sababu kubwa ni kuhakikisha tunapunguza hizi mechi za saa 8 ambazo kiuhalisia si salama kwa mchezaji. Tunataka timu zote ziwe sawa.
Engineer, tumalizie hapa, neno lako kwa wapenzi wa burudani wa hapa Bukoba.
Kwanza kabisa leo ameona burudani ya soka, pamoja na kwamba Simba amepoteza, lakini bado Kagera Sugar wana kila sababu ya kujivunia na ubora wao ambao wameuonyesha tangu mechi zilizopita. Na niwaambie wananchi wa Tabo, waamini wa Bukoba waendelee kuisapoti timu yao ya Kagera Sugar, kwa maana ndio timu ambayo inawafanya wao waione Simba, wao waione Yanga, wao waione Azam. Kama hakuna Kagera Sugar hapa, hakuna hizi taa. Kama hakuna Kagera Sugar hapa, hakuna Simba wala Yanga. Kwa ni waombe watu wawe wazalendo, waendelee kuzisupport timu zao za mikoani. Mwisho, karibuni tarehe 5 Katika mechi ya usiku ambayo itakuwa ni ufunguzi rasmi wa hizi taa, tuweze kusherehekea pamoja katika ufunguzi wa mradi huu ambao kwa kweli umevuta hisia za watu wengi, hasa jana ambapo nilivyoziwasha tu. Nafikiri Bukoba mzima yote, Bukoba mjini yote ilihamia hapa uwanjani. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kwa kweli.
Nikushukuru sana, nikutakie kila la heri. Zile 3% zilizobaki basi zikamilike.
Inshallah.
Inshallah, anasema hivyo Engineer Victor Ndozero. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, endelea kufuatilia Mpenja TV. Mwenzangu ni Albert Mringo. Tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania. Tunadhaminiwa na Merere Sportswear, wauzaji bora wa vifaa vyote vya michezo. Tunadhaminiwa na Robi Sportswear, wauzaji wazuri kabisa wa viatu vikali pale Kariakoo Big Bonsheli wanapatikana hapo. Tunadhaminiwa na Vunja Bei, hawa ni wauzaji wazuri na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Tunadhaminiwa na Fabulous Perfumes, hawa ni wauzaji bora kabisa wa perfume na manukato yote. Tunadhaminiwa na K4S Security, mdhamini mkuu, bila kusahau GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wazuri wa malori aina ya FAW, bila kusahau mitambo mepesi aina ya XMG. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana. Tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa
Oh, in! Wow.